Sikiliza habari njema ziletazo utulivu kwa watumishi wa Mungu kama mimi na wewe. Unapenda nikwambie? Ninapoona watumishi wa Mungu hivi, moyo wangu unanigeuka kuwa kijana kabisa. Wakati huu siwezi kwenda kama zamani, nashindwa. Imefikia wakati wako mwana wa Mungu, jitahidi, asiwepo wa kukurudisha nyuma. Jaribu kuchukua hatua yako, hata kama unavutwa huku, piga hatua tu, ikiwezekana piga mkono, nenda. Bwana ameniinua kwa ushuhuda wa upande wangu, sijui kwako kama amekuinua kwa njia ipi, mimi sijui alivyokuita, ndio maana na kuheshimu, kwa maana sijui alivyokuita Mungu. Siingilii kabisa juu ya mtu yeyote alivyoitwa na Mungu. Ukiniuliza habari ya mchungaji Lwakatare, namheshimu sana, kwa sababu sijui alivyoitwa na Mungu. Wito ule ni kutoka kwa Mungu, usipouheshimu utashindana na Mungu aliyemwita. Kila wito wa ndugu yako uheshimu, wala usiseme lolote juu yake, wala usikosoe juu ya injili yake na dhehebu lake. Please, watu wa Mungu, ile namna ya kukosoa madhehebu ya mtu anavyoendelea kuabudu, anaabudu nani? Hatukumbuki wana wa injili. Sisi sote ni sura moja. Mbona uingilie hali ya nyumba ya ndugu yako? Kukosoa, unamkosoa nduguyo, mwache na kuomba tu. Heshimu, shughulika na mambo yako alivyokuita Bwana. Ukimwona na mwingine mnakutana, mnafurahiana. Unapiga vita wapi? Huku na huku. Wala usimzuie zuie na kufanya hili. Mbona hata wanafunzi walisema, Bwana, tumewaona watu wakihubiri na kufukuza pepo tukawazuia. Yesu alisema, mmekosea, umekosea kuwazuia na kuwakemea. Hao sio adui yenu, kwa sababu yeye asiyenitukana mimi yu pamoja nasi. Bwana akasema, maelfu ya watu walipokuwa wanamsikiliza, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti, ziwa au bahari. Mtu aliyezama duniani maana yake amezama baharini, ni dunia. Samaki ni wanadamu, wamezama baharini, ziwani. Kukaa kando maana yake umeiacha dunia, umeacha kuzama humo, kuzamika umekukimbia. Yesu alisimama kando ya kuzama ili awape mfano wanadamu wasiingilie kazi ya Mungu pamoja na kuzama duniani, ili uyaone yaliyomo duniani ukapate kuvaa misuti. Bila misuti huwezi kuhubiri, bila kupata pesa ya nauli huwezi kwenda. Yale yote ni ya ulimwengu, ni majaliwa tu. Bwana atayatoa baadaye kwa wakati utakapofika. Yakifika yapokee, hajafika usiyatafute kwa nguvu. Tafuta kwanza roho za watu, mpendeze Mungu. Wala usitafute kwamba mpaka nipate spika, Nani aliyeitwa pamoja na spika? Neno spika tulifutilie mbali, limelemaza wahubiri wengi. Kupata kwanza spika ndipo aanze kuhubiri, no. Nasemea upande wangu, sijivuni, natoa ushuhuda Mungu alivyonisaidia mimi binafsi. Kinipeleka kwamba Moses Kulola anajivuna, mimi sina hilo. Nilikaa miaka 17 nahubiri kwa kinywa. Miaka 17. Baadaye nikaja kupata kabesa ni kadogo kuliko zile besa ni kubwa. Maiki yake ni ya kuweka hapa kama ubao, nikawa nakatupa hapo nahubiri kwa kinywa. Kadogo sana nakaweka mbele hivi, wala kule hawasikii. Hata hivyo nilivumiliana nako kwa watu wachache kwa miaka 2. Nikaja kupata besa ni moja kubwa kidogo sasa. Nilikaa nayo miaka 5. Ndipo nikapata spika kutokana na mtu huyu kutoka Tukuyu. Watt 30. Nikasema imetosha. Lihimidiwe jina la Mungu Baba. Na Mungu ataviponya hivyo havitakufa haraka. Kazi haiendi mahali ulipo. Mwite yule unayejua Bwana amembariki ana injili, mwite. Usiulize dini yako ni unasali, si ni Pentecost. Na umemsikia. Umemsikia akihubiri. Pastor Masalu njoo hapo unisaidie. Pastor Mbepela njoo hapo unisaidie. Pastor njoo hapa. Anakuita kule Kigambo, njoo hapo unisaidie. Unaenda kumsaidia ndugu yako. Kazi ni hiyo hiyo moja ya Mungu. Utakuwa msaada kwa wote, mchungaji wa watu wote. Pige Bwana makofi. Hilo ni neno la Mungu, ninamalizia. Sasa walipofanya namna hivyo, samaki walikuwa wengi mno, mpaka hata injili ikaanza kukatika, wakaanza kujisahau kwa wingi wa watu. Maana yake ni injili kukatika njia yake, nyavu zikaanza kukatika kwa ajili ya wingi wa samaki. Bwana atakapokubariki kuleta jeshi la roho za watu, jikaze kiuno, mshukuru Mungu, ule matunda yako kwa amani. Injili yako isikatike, usiache ukadumaa. Ndipo hapo mtafute Mungu zaidi, upate kuwa na jeshi, umletee Mungu roho zilizokata tamaa duniani, roho zilizokufa lakini zi hai. Amani iwe kwenu. Msaidiane wana injili, injili yetu ni moja. Sisi sote tu watoto, msaidiane. Kila mwinjilisti, kila mchungaji, kila mtumishi asiwe na adui, asiwe na adui, asiwe na adui. Mtumishi mwenzie akawa adui. Toeni moyo huu, usiwe na adui kamwe. Mungu, libariki neno hili, wabariki watumishi wako. Hawa ni watumishi wako Mungu, na wapenda na waheshimu. Wavike uwezo utokao juu, wavike nguvu ziendazo kuwaendea kondoo waliopotea. Wawe na mawazo ya Injili, mawazo ya umoja na upendano. Kanisa lako Tanzania lenye nguvu moja ya ukombozi, lenye masaidiano na upendano wa dhati. Ninakushukuru Mungu, asante.
Upako wa aina mbili. Kabla sijauelezea upako, kuna upako kwa habari ya maisha yako. Nisikilize, kuna upako kwa habari za maisha yako, lisha upako wa kuhubiri Injili, upako kwa habari ya maisha yako. Maisha yako maana yake upako kwa habari ya mapito ya njia zako za ulimwengu huu, kule utakakopitia, mapambano utakayokutana nayo, dhiki utakazopambana nazo, magonjwa ambayo utapambana nayo, hali ya jamaa yako na laana zake ambazo baba yako alikuwa nazo. Mashetani yatataka kushtaki kwa habari zako na yatakufuatia kwa mashtaka, kwa sababu Petro anasema iweni macho, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi anasimama akitafuta kummeza mtu. Kitakachokusaidia ni nini? Unasema ni imani. Imani maana yake ni nini? Maana yake ni kupewa haki ya mguso wa uungu uwe pamoja nawe katika mapito ya maisha yako. Haleluya! Kuna watu wengine ambao wamejali sana kuhubiri Injili, lakini wamepoteza maisha yao kabisa. Yamepotea kabisa kwa sababu hawakushiriki upako kwa habari za maisha yao. Wao walishiriki habari za kuhubiri Injili tu. Kila mtu aliyeokoka anayo nafasi ya kupokea upako ambao nitaueleza hapa. Sasa jana niliendelea kusema, nikasema hivi, tunakapokuwa tunazungumza habari ya upako, tofauti ya upako na vipawa, nilisema ya kwamba wakati muondoko wa uungu unapoondoka katika uungu ule mmoja ule, wakati zile nguvu ama uweza wa akili za Mungu zinapoondoka kwenda mahali au hekima yake, maana kila kipawa hakika yake ni hekima, ni uwezo na akili na ufahamu. Kila kipawa, tofauti iliyoko ni kwamba katika kutolewa kipawa, kila kipawa huenda kufanya kazi sawasawa na makusudi, sawasawa na sababu zilizotolewa, sawasawa na makusudi ya kipawa kile. Kile kipawa kitakapoanza kujitokeza kama upako, hakitafanya jambo jingine lolote isipokuwa kile kile ambacho kimepelekwa kwa sababu hiyo. Na hii ndio maana watu wengi na wamekuwa na vipawa, na wakati upako unapokuja juu yao hupenda kutumia upako na kufanya vitu vyao, wanapoteza kabisa. Ndani ya upako ziko akili ambazo ni za ajabu sana. Kuna ufahamu ambao ni wa ajabu sana, kuna akili na uweza ambao ni wa ajabu sana, lakini hautafanya tofauti na jinsi ulivyopelekwa. Mpe Bwana nafasi, mpe Mungu nafasi. Siku zimekuja wakati nafasi ya Mungu itawaidia, na wale wa Tanzania ambao walifikiria kwamba Mungu amelala watajionea wenyewe wakati upako utakapokuwa unagawanywa vipande vipande. Na wale ambao wamejifanya kuwa watu wasioondoka mahali walipo, na wakuu wa nchi na watawala wa nchi ambao wamejiona ya kwamba wao hawatamsikiliza mtu, watakutana na upako na uweza wa Bwana. Watakutana nao, na wakati hautakuwa mrefu. Uwe na hekima ya kufahamu upako huu unavyofanya kazi. Haleluya, haleluya! Mungu anawapenda. Nataka ni Askofu Mkuu Kakobe nisamehe sana kwa sababu hii kitu nilitafuta nikimalizie wapi, na hakitaisha, hakitakoma. Tusimame, tusimame. Uwepo hapa kesho ninapomaliza. Tuwe na msimamo mmoja na ukiri mmoja kwa ajili ya nchi hii, na tuwe na akili na busara wakati muondoko wa vipawa vya uungu utakapokuwa unaondoka, na wakati upako utakapokuwa unatokea. Bwana akusaidie uzitambue kanuni zake, uelewe mipango ya kanuni za muumbaji. Tunyoshe mkono tumuite Bwana. Tumuite Bwana katika uweza wake na katika mamlaka yake.
Na katika uweza wake na katika upako wake. Na upako wa Bwana uwe juu yako. Pokea, pokea upako. Bwana akuzingire na upako wake na uweza wake na mamlaka yake. Bwana akutawale, akuongoze, akujalie. Kurapapashando la rabidi sikila rabashando fikatu samatanasiri paro rabakashinda la basoda sima la rabakasi oh karabashinda. Oh my God. Oh my Lord. Oh rapa papa satonda la rapayenda. Kori la rabashanda. Sikila la bandaya. Hallelujah. Lord. Lord. Lord, Bwana. Bwana. Bwana, Bwana. Bwana wa mama. Hallelujah. Hallelujah.